Wote wananiita hati.
Lion gani?
Tunaanza na huyu kijana anajiita BRIAN CHIRA. Mimi ile kitu nasema, na hii kitu ni kitu ambayo inauma, inaudhi. Hii kuona ati mtu unapigwa miwa nyuma.
Oh.
Unapigwa miwa nyuma. Wewe ni mwanaume, Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Mungu hakuwa wazimu ama mjinga. Wewe unaenda unapigwa miwa nyuma, alafu unakuja kujionyesha. Hiyo wewe, hiyo ni picha gani unataka kuonyesha? Ni legacy gani huko unaacha kwa macho za Wakenya na za macho za watoto wako? Mimi nashangaa Michael Jackson alishakufa. Kumbe Michael Jackson wengine bado wako. Wenye wanapaka lipstick kwa midomo, wanapaka Cutex kwa miguu, wanapaka sijui nini, wanatembea huku wakijisifu. Mimi nasema wewe BRIAN CHIRA, mimi hakuna mahali ninaweza kuomboleza. Maana wewe hujakuwa picha nzuri. Hii ni picha mbaya. Na mimi nasema nyinyi wengine mnapigwa kuni nyuma, mnapigwa miwa nyuma. Nyinyi mkae mkijua yenyu pia iko. Maana haitakuwa hivi wewe unaenda unasimama uko kwa TikTok, unasimama sijui kwa hizi platform zote, unataka kila mtu akuone ati wewe unapigwa nyuma. Hiyo ni tabia mbaya sana. Hata mimi nasema wenye wanakuomboleza sijui wanakuomboleza nini. Maana hii ni tabia mbaya, hata Biblia peke yake ilikataa. Hiyo ni kama kwenda kulala na mnyama. Huko wewe unaenda kupeana mwili wako kwa mwanaume mwenzako. Unapanulia mwanaume mwenzako hivi ati la sasa kuingie. Surely. Alafu unakuja kusema nini hapa? Mimi nakwambia ile kitu chenye kiko, tunasema hiyo tabia lazima ikomeshwe. Na tunasema hao wengine pia wenye huo wanapigwa kuni nyuma, ambayo wanajiona hao ndio wanakuja wanataka kuonekana kwa TikTok, wanataka kuonekana sijui kwa YouTube, wanataka sijui kuonekana wapi. Hiyo kitu tunasema hatutaikubali. Na ndo kwa maana hizo vitu rais ambaye alitoka alikuwa amekataa mambo kama hizo. Lakini tunashangaa hii serikali ambayo tuko, mbona inaalau vitu kama hizi? Ati vijana wanaenda, vijana badala uende utafute mwanamke, ende utafute mwanamke. Tembea, wanawake ni wengi. Ukienda hata pale town wanawake wako pale hawana kazi. Wewe unaenda kupanua nyuma upigwe kuni. Alafu unakuja kujisifu hapa. Ile kitu chenye kiko tunasema hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia inanuka. Hiyo ni tabia hata watu kama hao ndio unasikia Biblia inasema hawazikwangi, wanatukwanga, wanaoza. Wanaoza huko. Inafaa utupwe uoze huko, maana wewe umeacha legacy mbaya, umeacha yani umeacha picha mbaya, umeacha yani hata sifa zako hakuna. Hata mimi nasema hata sioni hakuna haja watu waanze kuomboleza. Hii kitu mimi nawaambia Wakenya, hii kitu tunafaa tukemee. Tukemee hawa ambaye ni wanaume wanakulwa nyuma. Wanawake mnafaa msimame na right yenu. Mseme sasa kama nyinyi wanaume ndio wanaenda kukulwa nyuma, na nyinyi sasa mtakulwa na kina nani? Itakuwa ni nini hii inaendelea? Hii ni tabia mbaya sana. Mimi nasema BRIAN CHIRA, hata kama umekufa, umerest in peace na umerest in pieces. Na mimi nasema it is better you have rest in pieces. Kwa sababu ungeendelea kukua, yani wewe ungeharibu kizazi. Ndio hata kwa Biblia kuna kile kizazi kilimalizwa kabisa kisikue. Na hivyo ndo sisi tunasema hiyo tabia ya wanaume. Mimi nasema mwanaume yeyote anaenda kupanua nyuma yake aingizwe kuni. Huyo mwanaume akipatikana awekwe tairi, achomwe. Maana wanawake wako, kwani Mungu alikuwa kipofu akiumba wanawake? Alikuwa kipofu akiumba wanawake? Ndio sasa wanaume mwanze kwenda mnachukua nafasi ya wanawake. Unaenda kupanua nyuma yako namna hii, unapigwa kuni. Tabia mbaya, ushetani, hiyo ni ushoga. Hiyo ni ushetani kabisa. Hiyo ni kama kuleta tabia ya Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah ndo wanaume walikuwa wanalalwa nyuma. Na hiyo ndo tabia sasa mumerudisha. Tabia ya uzunguni. Tumesema ile kitu Waafrika tukae Kiafrika. Tuache kufuata tabia zingine. Ati tunaanza kuangalia hizi filamu. Unaangalia vile wanaume watu mwanaume kwa mwanaume wanalalana. Mimi nasema hata huyu mwanaume anafaa tu ukipatikana ni yule uchinja chinjwe tu na utupwe. Hiyo sio vizuri. Ukiangalia mwingine ndio yeye alipatikana mpaka kwa box. Yeah? Alipatikana mpaka kwa box kwa sababu ya hii. Mimi naona hata ni Mungu amekasirika. Ameanza kuwafieka fieka.
Na mimi nasema nyinyi ambaye mnalalwa nyuma, nyinyi wanaume, Mungu anaenda kuwafyeka mmoja baada ya mwingine. Hata mkitaka muongee, mkitaka munitukane, lakini nawaambia ukweli. Haitabaki ati mwanaume unaenda tu ni nyuma unalalwa, unapigwa tu kuni. Wewe umeacha wanawake wanatembea ni wengi hapa. Hata wengi, hata Kenya sijui mwanaume anafaa kuwa na wanawake wangapi. Wewe unaenda tu ni kukulwa nyuma, ni kukulwa nyuma. Na unafurahi ati unaenda kupost. Unafurahi unataka kila mtu aone kwa TikTok. Unafurahi unataka kila mtu aone kwa YouTube. Unafurahi unataka kila mtu aone kwa FB. Hiyo ni tabia mbaya bwana. Hiyo ikue funzo. Ikue funzo. Angalia jamaa amekufa. Amekufa na ameacha nini gani? Yeye hata mimi nasema usiende mbinguni. Usiende mbinguni. Mungu tu afunge mlango kabla hata ufike. Akufungie mlango kabisa, maana hii ni tabia mbaya. Hatutakubali tabia kama hizo ziwe zinaendelea. Sisi tunasema kama serikali haitakemea, sisi tutakuwa serikali wenyewe na tutakemea. Na tunasema hata hapa Jacaranda tukipata mwanamume mwenye analalwa nyuma, tutambeba na tutamweka tairi. Hiyo ndo kitu yenye iko. Maana hao wanawake hawajaumbwa tu wakae kama mawe. Wameumbwa pia wakuwe na wenzao. Wameumbwa wakuwe na wenzao. Wakenya, hii kitu mnafahamu mkae chini na muifikirie sana. Msichukulie vitu zingine ni hata mwanamke tu unapata ati mwanamke ananyonya mwenzake. Hiyo tabia itaisha. Tunasema itaisha kama ndivyo mtavuka mkienda nchi za nje huko. Sio hapa Kenya yetu. Ati mnataka kutuletea nini? Mungu ametuumba Kenya, mwanaume akuwe na mwanamke. Kula mwanamke wako. Si ati unakuja kusema hapa ati unaenda kukula mwanaume mwenzako. Hiyo ni kama kulala na mbwa. Hiyo ni tabia mbaya sana. Na hatuwezi kubali kitu kama hiyo iendelee katika taifa letu. Hiyo kitu hatuikubali kabisa, na tunaikataa na tunaikemea. Na tunaikataa kabisa, na tunasema hatuwezi kukubali kitu kama hiyo katika taifa letu la Kenya. Ndio kwa maana rais aliyetoka alikataa. Hata hii kitu ilikuwa ni Obama alikuwa aseme, alikuwa alete hii kitu akakataziwa kwa njia. Lakini sasa hii tunaona inaendelea. Tunaona inaendelea. Sisi tunasema hawa watoto ambao wanazaliwa wanajifundisha nini? Watajifundisha nini? Ni masomo gani tunapatia hawa watoto? Ni shule gani hii tunawaonyesha? Hawa watoto wakiona hivi, ati mara wengine wananyonga. Watoto wanaangalia tu ati kunyonga. Ukiangalia wengine hata sijui umri wananyonga. Unanyonga nini? Sio ndio